Baba. Baba karibu, baba karibu. Baba karibu ndani ya hekalu ya Bwana. Baba karibu. Karibu sana, karibu sana. Anaongozwa na viongozi. Bishop wetu wa Vihiga, Chief Minister wa eneo ambalo Emuhaya, akwa ikiwa pamoja nje. Wote wafuasi wa headquarter yetu yote wako ambao wamefuata mfalme wetu. Asante sana kwa hayo makaribisho, asante sana kwa kwaya, asante sana kwa wote ambao umeingia, asante sana kwa wote ambao umetulia, asante sana kwa wote ambao mmepatiana heshima yenu, asante sana kwa kwaya, asante sana, asante sana. Hiyo makaribisho pamoja na wewe, makaribisho ambayo ina furaha na shangwe, makaribisho ambayo ina vigelegele. Asante sana, asante sana, asante sana kwaya. Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wote ambao wamefika, tunajua sasa roho zetu zimetulia kwa sababu mgeni mheshimiwa ambao akiwa ni baba wetu askofu mkuu wa Nineve, akiwa ni Profesa John Mweresa Kivuli tu pamoja na daktari Gladys Ritadi, Archbishop Uganda, directors wote na koani na mkutano wote tena mrembe mwezi. Mrembe tena. Basi nafikiri tulikuwa tuko kwa mafundisho tukisubiri hao waingie. Kwa hivyo wacha nichukue hii kipaza sauti nikarudishie viongozi ambao ni wa eneo ili wakaweze kuendelea na ibada na kutuelekeza penye tunaenda. Karibuni.
Thank you. Nafikiria watatupatia maombi ya kuingia ndio tuendelee.
Na tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, Mungu aishiye milele. Ee Bwana, tunakushukuru, tunakuabudu kwa sababu wewe ni mpendwa. Bwana, umetuongoza, tumeingia katikati ya kundi hili. Tunapoingia katika kundi hili, Bwana Yesu Kristo, tujumuishe tuwe kitu kimoja. Na kazi ambayo anaenda kutenda, Bwana Yesu Kristo, ibarikie na ubariki watu wako. Ee Bwana, tunapokaa ukae pamoja nasi, na ni kwa ajili ya Yesu Bwana mkombozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha wageni wapate kukaa shaka na watu wasitoke nje. Tafadhali msitoke nje. Mkutano ni wa headquarter, msitoke nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Askofu mkuu wa Nineve, His Grace the Archbishop of Nineveh, Professor John Mweresa Kivuli II, and co the Archbishop Daktari Gladys Mweresa, as directors wa makuhani, SPA na viongozi wengine, hamjambo wote, mjambo furaha. Waumini wote na wageni wote kutoka tabaka mbalimbali na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano tunataka tuende kama umeme kwa sababu ya masaa. Haleluya. Kwa hivyo tunataka kuanza hivi because Archbishop tulikuwa tumeenda as far, sasa tunataka tuende kwa introduction alafu tupatie kazi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi hii wacha nimkaribishe the Chief Minister wa Emuhaya ili apate kuongoza hiyo kipindi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mno niweze kuheshimu madhabahu ambayo imekaliwa na Profesa John Mweresa Kivuli wa pili, mama wetu Daktari Gladys Mweresa, viongozi wa makuhani, maaskofu ambao mko mahali hapa, chief ministers, viongozi wote kwa wamama, vijana na wazee, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao mko na furaha siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba nataka tuchukue muda mfupi zaidi kwa sababu tumeongoja hii baraka kwa hamu na gamu, si ndio? Ili tuweze kumpatia baba wetu askofu mkuu profesa aweze kunena na sisi na aweze kutubariki, tupeleke hizi baraka nyumbani kwa wakati ambao ni mzuri. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningeomba mwimbaji atuimbie wimbo mmoja wa kufungua ibada ya siku ya leo na aimbe kwa ufupi. Mwimbaji, mara ya kwanza mwimbaji,
Haleluya. Haleluya.
uimbe kama unaniangalia, usifunike macho.
Haleluya. Yabo balangwa na roho.
Chukue ngoma.
Bali yabo balangwa na roho. Yabo balangwa na roho.
Ondoa na shetani ondoa. Baba, tunaomba machache tukijua kwamba utatenda, ni katika jina la Yesu Kristo naomba tukiamini.
Asante, tuketi. Basi Bwana asifiwe. Ya, nilikuwa nimesema nataka tukimbie zile nyimbo za relay ya kupokezana vijiti. Kwa hivyo mwalimu wa Sunday aniambia na watoto hapa wasiposema shairi moja kwa askofu wetu profesa itakuwa ni dhambi kwangu. Kwa hivyo tafadhali kwa heshima tu nawapa shairi moja. Moja tu. Tunawashawasha kwa sababu ya baraka. Hata mimi sikutaka kuongea, nilikuwa nataka tu nikuje, ninyenyekee, nipate baraka zangu, nikimbize nyumbani. Na wewe je? Bwana asifiwe.
Watoto wangu karibu. Haraka haraka. Haraka haraka. Shairi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Olga Hoka na niko na shairi. Aha, ni Olga Hoka kutoka Emmukola Assembly. Niko tayari kuwakariria shairi lenye mada chunga usilaaniwe na Jeremiah Shitamba. Makinikeni. Nyumbani waropokwa, wasema bila kujali, umejifanya mkubwa, wazazio huwajali. Ukawasema wakasema, wameitika kila mahali. Nyenyekea mwenzangu, nyenyekea, nyenyekea usilaaniwe. Viongozi ulowasema mambo mengi ya uongo, kwa shida uwatuma kufanya yao mipango. Umesahau kiliyosema, laana zote ni zake. Nyenyekea mwenzangu, nyenyekea, nyenyekea usilaaniwe. Kanisa umeliharibu kwa zako tabia mbaya, umenitia aibu kwa wengi wako mbaya. Aibu, aibu, aibu imeleta sura mbaya. Nyenyekea mwenzangu, nyenyekea, nyenyekea usilaaniwe. Wengi tumelaaniwa kwa kukosa heshima, twadhani tuko sawa, kumbe tumezama. Tuombe kusamehewa kwa yote tuliyosema. Nyenyekea mwenzangu, nyenyekea, nyenyekea usilaaniwe.
Mwingine ako na memory verse?
Praise God. Praise God again. My name is Nele Mende from African Israel in Heaven Church, Emmukola Assembly, ready to present to you a memory verse coming from the book of Psalms 125 verse 1, and it says, "Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, never be moved." Thank you.
Haraka haraka tu. Mtoto wangu uko wapi? Kuja. Wengine asimame tu nitaisamea. Sema.
Majina naitwa Lovely Fanis na niko na memory verse
Sema ya baba na mama upeleke shule. Sema haraka.
juu ya baba na mama. Baba na mama, peleke shuleni nijue kusoma na pia kuandika. Baba yangu ni mzee, ajui kusoma. Barua ikija mbio mbio kwa jirani, jirani akilalamika eti amechoka. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa na watoto wangu wawili wako na wimbo yenye unaosema unapotenda mema unajifanyia mwenyewe, mazuri mabaya tena ni wewe mwenyewe. Karibuni watoto wangu.
Ni Phyllis Oyela pamoja na Francis Omsiko. Tuko na wimbo. Hii wimbo inatufunza ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Hadithi, hadithi njoo, hadithi njoo, hadithi njoo, njoo. Na bwana mmoja wa kitaa alipenda kuomba chakula kwa mama fulani, mama fulani. Oh. Siku moja yule mama alipanga amtilie sumu yule wazimu, akila afe aondoke kabisa. Kule njiani alipokutana na watoto wa yule mama, akawagawania kile chakula, watoto wake wakala wakafa, yule wazimu akabaki mzima, ishara kwamba unayoyatenda unajitendea mwenyewe. Watoto wake wakala wakafa, yule wazimu akabaki mzima, ishara kwamba unayoyatenda unajitendea mwenyewe. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Salimia mwenzako, pesa huisha, gari hupata pancha, hivi ni vitu vya dunia. Oh, hichi kidole unachowanyoshea watu, vingine hivi nitajinyoshea mwenyewe. Ah, hichi kidole unachowanyoshea watu, vingine hivi nitajinyoshea mwenyewe. Ah, wanaozungumza nao juu ya wengine jamani, oh, wanaozungumza nao juu yangu mimi, wanaozungumza nao juu ya wengine jamani, oh, wanaozungumza nao juu yangu mimi. Tenda mema, ondoka uende, aliona chuki na wewe mpende, kwa sababu unayoyatenda unajitendea mwenyewe. Ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda maovu unajitendea mwenyewe. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ni Priscilla David, mwalimu wa Sunday School. Hao watoto wengine mtanisamea, masaa imeenda, siku ingine mtasema.
Asante, tuwapigie makofi matatu. Moja. Halo.